Serikali. Lakini achilia hivyo, wanajenga kinyume na utaratibu, na utaratibu wenyewe hawafati taratibu za kisheria ambazo serikali imekataza ujengaji holela watu
Diwani wa wadi ya Monduli Shehia Mtopepo ndugu Juma Fikirini katika zoezi la kupiga marufuku uendelezaji wa ujenzi katika maeneo tofauti ikiwemo ya mito hususan katika vyanzo vya maji vilivyopo Masingini, amesema ujenzi holela huleta athari kubwa kwa jamii ikiwemo mafuriko sambamba na uchafuzi wa mazingira ya mji.
ambao kinyume na utaratibu wa kisheria na kukata mazingira kama haya ambayo ya ardhi kutupa kwenye mto ikaleta uharibifu wa mafuriko katika jimbo hili la Mtopepo, hususan ikiwa hili jimbo lina matatizo ya kuathirika sana na maradhi ya kipindupindu. Ina maana wanapochonga hii milima wanaharibu mazingira, lakini zaidi wanaofukia mto, ina maana inakuja sababisha mafuriko katika maeneo haya, alafu baadaye wananchi wanalalamikia serikali.
Mkazi wa eneo hilo Bibi Sauda Abdallah amekiri walio wengi wamejenga bila kufuata sheria za ujenzi kunakochangia ukosefu wa huduma muhimu ikiwemo ya maji safi na salama.
Taratibu zao wazifuata vipi, kama wamefuata kisheria au vipi? Na sijajua kama ye mwenyewe diwani ambaye huyo alipita alifuatilia juu ya hilo, siwezi jua. Lakini kuna watu ambaye nilivyosikia kwamba wameingia ndani ya eneo hili, hawana vibali maalumu na wala hawajajua jinsi gani ya kufanya ili ile sehemu wapate sehemu miliki.
Eneo la Masingini limekumbwa na uvamizi wa ujenzi holela, uchimbwaji wa mawe kunakohatarisha makazi ya wananchi wa maeneo hayo. Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.